Bondo. Mimi nimeteseka sana kwa mwaka mingi sana, nimekuwa nikiteseka tangu tuwachane na mzee. Mimi niliolewa na Mkalenjin kabila ya kina Ruto, nikazaa na hao watoto wanane. Tangu kutoka 2020 mpaka saa hii nang'ang'ana, nalipa nyumba peke yangu, na mimi ni mtu ambaye mlemavu, siwezi kufanya chochote, hata mpaka nashangaa nitafanya nini. Saa hii kila mahali nikienda tu nafukuzwa tu kwa nyumba, nikikaa mwezi 3 natolewa tu nje, kwa sababu hakuna mtu yoyote anaweza kubeba hiyo mzigo. Niko na watoto wa form 2, form 4, watoto wawili, kijana na msichana. Hata hao wanahangaika tu mahali wanahangaika. Niko na msichana wa form 3, hata yeye pia anahangaika, nashindwa nifanye nini, nikufe. Na mimi ni mtoto mmoja tu hivi, babangu na mamangu alikufa, akaniacha tu pia mimi nikatangatanga kwa mkono ya watu. Mungu akanipatia hao watoto. Sasa nashindwa, hao watoto wangu nitawacha jameni, watakufa kwa barabara ama watakuwa chokora? Na mimi nakuwa tu nikifunga tu kiuno nikisema tu watoto wangu siku moja hao watoto watakuja kunishika mkono pande ile pande hii. Kilio ile nimelia muda mrefu, nikishindwa ni nani nitaweka hii mzigo yangu kwake. Wakenya ambayo wananisikia nikiongea leo hii, watoto wangu hata iko mwingine anaitwa Daniel Ruto anateseka shule, anashindwa afanye nini, akisikia mamake analia, mamake hana hata kitu yoyote.
Daniel Ruto. Daniel Ruto.
Niko hata na George Ruto ndio hii Michael George Ruto anateseka, anateseka, watoto wangu wanalala njaa. Leo hii hata saa hii nimefukuzwa, nimefukuzwa, hata sijui natoka hapa naenda wapi. Mungu, juu sijalipa nyumba mwezi 3, naishi Kayole Junction. Nilitoka asubuhi na watoto wangu, nikawacha msichana na kijana kwa nyumba, wanashindwa, wananiuliza mama, unaenda wapi? Unaenda wapi? Aki usiende ukufe, utuache haki. Wale wako shule pia wananipigia simu,
Iko hivi, I think
mama, tuna
kidogo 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 kidogo. Iko hivi kwa wenye wananisikia. Oh.
naomba msaada tu, hata kwa Mondi.
Huyo mimi hiyo mama mimi alinipata hapo kwa grao, mimi nikamwambia mimi akuje kwa bunge au yeye mwenyewe afanye nini, ajiongelelee. Na kita aliniambia kana Yesu sijui kuna George Ruto sijui nani Ruto karibu hao aliniambia kuna watoto wanane, na kwa watoto wake wanane wote ni Ruto, hawa ni wote.
Niko nayo ni Ruto tu wote, haki president, mali wewe uko.
Haya, uko na kwanza uko na nani Ruto?
Niko na George Ruto,
Kuna George Ruto, Ruto ako na George Ruto, Daniel Ruto ako nayo,
Daniel Ruto, nako na Milka Ruto,
Michael Ruto pia ako nayo,
niko na Joel Kiplangat Ruto,
George Kiplagat, Joel Kiplagat Ruto, na ndio huyo ako hapa, hata wanafanana na ule Ruto president wanafanana na nani tena, nani Ruto mwingine, nani
Joel, na niko na Celine Ruto,
ako na Celine Ruto. Wa imeisha.
nako na Emily,
Emily nani? Emily bado Ruto bado. Au kuna Raila?
na niko na Chemutai.
Uko na Chemutai nani? Ako na Chemutai Ruto.
Mama.
Zote Ruto.
Ruto wote.
So iko hivi. Oh, mimi naomba tu. Oh, I think kila mama ameongea, ni yeye ameongea peke yake. Na amesema yeye ni Mjaluo, alizaa watoto 8 na Mkale, akamwacha Mkale angalie watoto wake, na Mkale alikuwa anaitwa Ruto. Ndio maana hao watoto wake wote wanane. Usiweke vibaya ati kwa nini watoto wanaitwa Ruto. Juu baba yao sio ati William Samoei Ruto, baba yao alikuwa anaitwa Ruto. So mama anataka msaada. Kama unaweza msaidia, I think huwezi kosa namba, huwezi kosa namba yako. Uko na simu? Ako na simu na simu yake iko kwa nyumba, haina shida. Si umeshika namba yako?
Namba yako ni namba yake ni 0718 61 90 15. Italeta jina nani? Cyprus.
Waganda 078
Rudia namba. Namba yake ni 0718 61 90 15.
61 9, alafu ingine ni 47
Yake ingine tu bado
Hiyo ya kwanza 0718
Hiyo ya kwanza.
0718
61
61 90 15.
15.
I think hiyo moja iko sawa, msiongeze ingine. Sio ni Safaricom. Also, kama uko na kitu yako kidogo, asante sana.
Hiyo namba irudiwe tena.
Hata sahii kama uko nayo, kama uko nayo
Mtu kama kuna kitu amwekee please.
Kama mtu ako na kitu
0718, oh, 0718
0718, asante sana. Kama uko nayo leta tu, usiulize kwa nini Musa toi,
61
90 90
nilikuwa nimetoa.
90
15 90 15. Oh, tungeomba wenye wako hapo nje tafadhali kidogo, tungeomba tafadhali kwa ule Mkenya mwenye anatusikiza, kwa ule Mkenya mwenye
Rudia namba. Rudia namba. Rudia namba.
Asanteni sana.
anatusikiza, unaweza simama na huyu mabe. Unaona ni mtu disable, ni mtu ambaye hawezi oshea hata mtu manguo, si mnaona venye anakaa. So mngesimama na yeye hao watoto wapate hata kwenda shule, na sasa kumpatia pesa itamsaidia hao waendaji. Kwa hivyo mimi ningeomba Wakenya kusaidia huyu mama, hata ukimpea pesa hiyo haita solve shida yake yote. Mimi ningeomba hata kama kuna well-wisher wengine mwenye anaweza simama na mtoto mmoja asomeshe, then naweza kuwa mzuri, kwa sababu hiyo itakuwa ni mzuri, utakuwa umesaidia huyu mtoto kabisa, kwa sababu hata ukimpea pesa kidogo na ukose kumsomeshea mtoto itakuwa ni shida bado. Kwa hiyo mimi ningeomba Wakenya, na hii hakuna siasa, hakuna mambo ya UDA na nini na nini.
Sawa.
Mtu yoyote mwenye anasimama na yeye, ukiangalia huyu mama, simama na yeye na madhe. Mimi pia nakuomba kama utapata usaidizi, urudi Jacaranda, uambie wana Jacaranda asante kwa kusaidiwa na umesaidika. Asante sana.
Rudia namba.
Asanteni sana.
Rudia namba
078.
0718 61
0718 61 90 15.
90 15.
Citrot
Cyprus Waganda.
Waganda.
Asanteni.
Please, mtu kama kuna kitu hapa nje msaidie huyu mama apate hata kitu
Haya, kuja hivi.
Sawa.
kidogo alafu wewe.
Kuna mtu amekutumia 50,000 kwa hiyo nini saa hii.
0718
61
Sawa?
ni 0718.
61
Umetuma,
Ngoja ngoja.
90 15.
kuna mtu ametuma 50,000 utapata kwa nini yako saa hii.
Cyprus Waganda. Kuna mtu ametuma 50,000 kwa hiyo namba.
Ngoja.
Ameweka 50,000. Na umeweka
Ameweka namba mzuri
0718 61 90 15. Jina ni utapata 50,000 kuna mtu ametuma.
kabisa, makofi.
Makofi bwana.
Jacaranda bunge.
Hii ndio bunge, hiyo ndio bunge.
Si tunasaidia.
Asante sana kwa ule mtu mwenye ametuma 50,000. Mungu azidi kubariki hata mahali hiyo imetoka.
Na mama kesho urudi eh?
Mungu aongezee. Kesho rudi.
Kesho urudi hapo tutatoka kidogo.
Haya, asante. Kuja ongea.
Na nikipige mama, kodi mama.
Dong be.
Kodi kwa nywe kete kwa. Bwana uongee niongee bwana. Yuko ngoja.
Sawa.
Oya, mwenye ako na kitu anataka kusimama naye akuje muone huko nje.
Sawa.
Kuja huko.